E bwana Mange Kimambi ameendelea kuwakalia kooni mashehe waliozungumza hapo juzi na kusema kwamba kanisa Katoliki linamkataa Rais Samia kwa sababu ni Muislamu. Sasa amekuja na uthibitisho wakati wa Magufuli, kanisa Katoliki walivyokuwa wanatoa matamko kuhusiana na mambo yalikuwa yanatokea ambayo hayana uungwana wakati wa uongozi wa John Pombe Magufuli. Ameandika kwamba hivi hawa mamluki wanaosema teki ni wa dini, hivi ni kwamba wanadhani Watanzania ni wajinga? Hii ni mifano michache tu ya matamko makali ya kanisa la teki kipindi cha Magufuli. Kanisa Katoliki lilimkalia Magufuli kooni mpaka alidata bora hata huyu muuaji Samia wanamwacha apumue kidogo. Slaidi ya kwanza, kanisa Katoliki lilitoa statement kali kupinga mauaji ya kipindi kile kule Kibiti pamoja na TunduLissu kupigwa risasi na wananchi kutekwa. Magufuli alikuwa ni Mkatoliki na kanisa hili halikujali. Kanisa hili lilisimama na wananchi kudai haki za wapinzani na wananchi kwa ujumla. Slaidi ya pili, shambulio la TunduLissu teki walitoa waraka mkali bila kujali rais ni Mkatoliki mwenzao. Slaidi ya tatu, Magufuli alitangaza Tanzania hakuna korona na aligoma kabisa kutambua korona Tanzania, ila teki walitangaza kuwa korona ipo na wao watu wao wamefariki. Walimshushua Magufuli bila kuogopa. Magufuli alifariki wiki mbili baada ya tamko hili la teki, yaani mpaka Magufuli anakata roho, hili kanisa bado lilikuwa likipambana naye. Slaidi ya nne, Magufuli alifika sehemu akaanza kuwachamba kanisa Katoliki sababu matamko yalikuwa mazito na ya kudai haki. Slaidi ya tano, oneni Magufuli alipopaniki juu ya matamko ya teki mpaka alitishia atawafungia. Imagine kanisa Katoliki lilidai haki kwa niaba ya wananchi mpaka Magufuli akatishia kuwafungia, alafu leo Samia anatuma mamluki waje kusema teki wanampinga yeye sababu ya dini. Kama teki wanampinga Samia sababu ya dini, Magufuli Mkatoliki mwenzao walimpinga kwa sababu gani? Mje mtuambie nyie wahuni mnaojiita Waislamu. Tatizo mamluki wanaotumwa hawajasoma, so hawajui historia ya kanisa la Katoliki. Hili kanisa linajulikana duniani kwa kutoa matamko ya kudai haki. Ndio maana mpaka kiongozi wao Papa haraka sana alitoa tamko juu ya mauaji Tanzania. Na ikumbukwe kwamba kipindi teki wanapambana na Magufuli, BAKWATA na taasisi zingine za Kiislamu zilikuwa zinamtetea Magufuli, mno. Kwa ufupi, taasisi za Kiislamu Tanzania hazijawahi kuwa upande wa wananchi au upande wa haki. Wao siku zote wako upande wa CCM. Matamko ya hili kanisa yatakuwa yananipa nguvu sana matamko ya hili kanisa yalikuwa yananipa nguvu sana kupambana na Magufuli. Leo wanaitwa wa dini sababu ya kuwasemea Watanzania. Mlitaka na wao wawe kama Mwamposa anayetetea wauaji. E bwana, huu ni ujumbe wa Mange Kimambi kwa Waislamu ambao wanapiga matamko kwamba kanisa Katoliki inampinga Samia kwa sababu ya udini.